Mgombea ubunge jimbo la Kigoma Mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Clayton Revocatus Chipando maarufu Baba Levo, wakati akianza safari yake kuelekea Dubai kufanya ziara ya siku 3, alisema kuwa lengo la ziara hiyo ni kwenda Dubai kukutana na matajiri ili kufungua milango ya fursa mbalimbali, lakini pia kuzipeleka Dubai kwa matajiri shida, matatizo na changamoto zinazowakabili wananchi ambao ndio wapiga kura wake katika jimbo la Kigoma Mjini.
Niko Dubai, nimeianza leo ziara yangu ya siku 3 na nimekutana na wadau mbalimbali, nimekutana na watu ambao walinipa ahadi kwa ajili ya kuja kufanya presentation ya vitu ambavyo nahitaji ambavyo wao wanaweza kusupport katika mji wetu Kigoma mjini pale. Swali la kwanza umeniuliza kwa nini unaongea kama mtu ambaye tayari umeshakuwa mbunge, lakini kilichonipa nguvu, nimewaonesha video ambazo wananchi namna ambavyo walinipokea, mikutano yangu inavyojaa, namna watu wanavyonisupport, lakini pia nikawaonesha mikutano ya mpinzani wangu. Wao wenyewe wamesema Baba Levo unaenda kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Hapo sasa tumeanza maongezi. Yapo mapungufu kidogo ambayo nimekutana nayo, ikiwemo michoro ya soko la Ujiji. Yaani pamoja na viongozi wote waliopita, lakini michoro ya soko la Ujiji bado imekuwa ni shida kuweza kuipata, lakini tumebidi tutumie michoro mingine kwa ajili ya kufanya presentation. Baadaye tutabadilisha kama ikiwa inahitajika ile. Lakini pia kitu kizuri ambacho nimekutana nacho, nimekutana na wadau wengine tukiachana na soko la Ujiji, nimekutana na wadau ambao pia wao wamesema kama nikifanikiwa kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, watanipa ofa ya kuwa na kuwasafirisha wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo, waje wazione fursa zilizopo hapa Dubai. Biashara ndogo ndogo ambazo tunazifanya Kigoma mjini unaweza kuzitoa Dubai na ukapeleka Kigoma, either ukaagiziwa ukiwa Kigoma au ukasafiri mwenyewe mpaka hapa. Nimeenda kuonyeshwa mpaka hoteli ambao unaweza ukalala kwa shilingi 50,000 tu ya Kitanzania au 60,000, ukalala na ukaamka hapa hapa Dubai. Kwa mambo ya kutishana kwamba Dubai ni ghali, hoteli 300,000 400,000, sio kweli. Kwa mtu wa Kigoma anao uwezo wa kuja hapa hapa Dubai, akaja akanunua biashara zake, akasafirisha mpaka Kigoma na akafanya biashara. Kwa hiyo tutakuwa na fursa mbeleni huko ya kuwa tunawachukua wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali kutoka kwenye masoko yetu ya jioni. Unachukua Gungu mmoja, Mwanga mmoja, Ujiji mmoja, Bangwe mmoja, Kibirizi mmoja, wanapata nafasi ya kuja huku kupata masomo, na hizo hela sitotoa mimi hata shilingi 10, watatoa watu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, makampuni makubwa. So nina furaha kubwa, tunaendelea kuisaka pesa ya Dubai kuileta Kigoma. Naitwa Baba P, baba yake na Levo Kibarabara, niko Dubai. Umeonyesha Burj Khalifa ile inawaka sana.
Hii ni video ya kwanza ikimuonesha Baba Levo akijimwaga kwa maelezo kwenye ofisi ya tajiri mmoja huko Dubai, na mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo.
Moja kati ya kazi ambazo kiongozi wa umma anatakiwa kuzifanya ni kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wauthamini ule mtaji wao, wasiogope kufanya biashara kubwa wakiamini mtaji hautoshi. Kampuni kama Kilimanjaro Star Cargo ambayo inafanya kazi ya kusafirisha mizigo kutoka hapa Dubai mpaka Tanzania, inao uwezo wa kuagizia mzigo wako ukiwa Kigoma. Hiyo hiyo milioni 2 yako ulionayo, milioni 5 inatosha. Na kazi pekee ambayo tutaifanya sisi ni kukuonyesha ni biashara gani zinapatikana Dubai ambazo wewe mfanyabiashara wa Kigoma unaweza ukazifanya na ukapata pesa ukiwa Kigoma. Niko na my big boss Abdallah, nasema na mtu wa maana kabisa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamenilea sana. Hata siku nikija kuwa kiongozi mkubwa nitawaheshimu hawa kwa sababu hawa kupitia kampuni yao ya Kilimanjaro Star Cargo waliniamini na wakanipa thamani, wakanipa uwezo wa kuweza kufanya kazi na wao, na ndio maana leo hii naaminiwa kwenye jimbo la Kigoma mjini. Niko Dubai nazitafuta fursa za watu wa Kigoma ili baadaye watu wangu wasipate shida kuja Dubai au kuagiza mizigo kutoka Dubai. Naitwa Baba P, mzee wangu Abdalla. Mimi nashukuru sana bwana. Kutakuwa na ziara ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao watakuwa wanatoka Kigoma, tutawagharamikia sisi.
Watakuwa wanatoka Kigoma wanakuja hapa Dubai kujifunza masoko.
Haina shida, haina shida.
Watakuwa wanajifunza masoko.
Fika hapo atapokelewa na ndugu yetu Duli, atapokea, atapeleka kwenye masoko.
Duli ndio.
Kwa hiyo watakuwa katika mikono salama. Kilimanjaro Star Cargo hawajawahi kuangusha, hatakuangusha, pamoja na Silent Ocean, Simba wa bahari,
Jamani, haya. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Haya sio maneno yangu bana. Nasikia njooni hapa, sisi ni nyumbani Kilimanjaro Star Cargo.
waje vifua mbele, wala wasio na wasiwasi.
Utapelekwa sehemu zote za masoko, lakini pia utakaa kwenye hoteli ambayo itaendana na hadhi yako. Zipo hoteli huku za 100,000, 50,000, 60,000, mtalala, mtafanya biashara, maisha mengine.
Haina shida, pamoja pamoja.
Nashukuru sana mzee wangu. Mimi narudi jimboni bana.
Kila la heri, Mwenyezi Mungu akulinde, akufanyie wepesi, songe pamoja kwa sote.
Ndio. Mimi nashukuru sana bana.